Mambo vipi mwana SnS popote pale ulipo, karibu tena kwenye episode nyingine ya Creators Corner. Hiki ni kipindi ambacho kinakujia hapa SnS na lengo lake mahususi kabisa ni kuzungumza na watengeneza maudhui mbalimbali. Na hapa ndani SnS hatujamaliza, bado tuna watengeneza maudhui noma kabisa. Miongoni mwao hapa ni Esco Donald ambaye umemfahamu kwa kipindi kirefu, na sasa hivi kiukweli anafanya jambo kubwa sana kupitia kipindi chake cha The Umbrella ambacho kimefanikiwa kusaidia watu mbalimbali kutoka katika hali ya chini kabisa na sasa wakiwa na matumaini, wakiwa na maisha tofauti kwa sababu wameshikwa mkono na Watanzania wenye roho nzuri kabisa, na bila Esco basi hili lisingewezekana, na ni jambo ambalo amekuwa akipongezwa sana. Bwana Esco, The Umbrella najua ilikuja kwa bahati mbaya kwa sababu wewe ni mtu ambaye najua unapenda sana kusupport watu, umekuwa ukihoji watu tofauti.
Yeah.
Mimi huwa nawaambia watu kwamba Esco bana anaweza akahoji jiwe na ukapenda kusikiliza.
Yeah.
Moja kati ya kile ambacho nilikigundua mapema kwako ni kwamba una uwezo wa kuongea na mtu ambaye sio maarufu, mtu hajulikani kabisa, lakini conversation ikavutia.
Yeah, kweli.
Unaona, kwa sababu katika kujitafuta umefanya vingi.
Sana.
Umefanya Kitaa Changu, umefanya Mabaharia, umefanya stori za asili ya Tanzania, natural resources, vivutio vya kitalii, umesafiri kwenda maeneo tofauti tofauti.
Mabaharia. Tanzania. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo umekuwa ukijipambanua, na ulipofika kwenye The Umbrella ukagota. Sasa hilo ni jambo ambalo limeweza kufanikiwa sana.
Yeah.
Unakumbuka ni mtu gani wa kwanza ambaye ulimhoji akawa na mwelekeo kusaidiwa na ndio ikawa ndio njia ya kukupelekea mpaka The Umbrella leo imekuwa imefika hapo?
Okay, ni Joyce.
Joyce, Huko nyuma hukuwahi kufanya mtu mwingine ambaye akachangiwe nini?
Eh. Nishafanya sana.
Kwa sababu unakumbuka uliwahi yes, ushamuhoji kuna ule rapper
Nishafanya sana. Nishafanya sana. Yeah. Wengi. Sami Black.
yes.
Yule bwana, okay, tukizungumzia kwa nyuma, wengi, okay, sio Sami tu, wengi.
Hata kabla yake.
Kuna mama mmoja alikuwa anakaa Mkuranga. Yule mama alikuwa na mapacha kama 9 hivi. Watoto, yani yeye uzao wa kwanza anazaa mapacha wawili, uzao wa pili mapacha watatu.
Yeah.
Kwa hiyo akawa anazao kama 3 hivi, akawa na watoto kama 9. So alafu ni single mother, anakaa Mkuranga, kazi hana, watoto ni wengi wanamtegemea. Nikapata info zake. Nikaenda kule Mkuranga nikazungumza naye. Kuna wadau wakajitokeza, na kuna mama mmoja alikuwa anaishi Canada. So akawa kila mwezi anamtumia pesa za matumizi. Kila mwezi, yani ikawa kama ni amemwekea bili. So yule mama kiukweli alinishukuru sana kwa sababu nilisaidia akapata chakula kwa wakati, kwa wakawa wanapata chakula, lakini pia watoto wale wakawa wanapata mavazi, wale wa shule pia wakapata viatu, uniform za shule. So yule mama pia wa Mkuranga alipata bahati hiyo, akasaidiwa. Yuko huyo msanii, yeye alipataga shida kwenye migodi kule.
Yeah.
Kifusi kilimfunika. Basi rapa nikaenda pale nikamuoji siku hiyo akachana. Kwa hiyo akasema mbali na kujishughulisha na shughuli ni msanii, wadau pia wakajitokeza wakampa michango yao, akapata kiwanja Mabwepande kule. Akapata kiwanja akajenga kanyumba kake, chumba kimoja na sebule, kitu kama hicho.
Mi nahisi kuna haja ya kufanya naye tena Sam, kwa sababu kipindi kile ilikuwa sio The Umbrella.
Kwa hiyo sasa hivi ana Yeah, sure.
Sasa hivi unajua watu wanakusumbua wewe, wanakuambia leta mtu mwingine. Kwa hiyo nadhani hapo mbele ya safari mkumbuke mwanetu, ili hii audience mpya ambayo sasa hivi wewe una influence, unajua iweze kumshika mkono, kwa sababu jamaa bado anahitaji hiyo support, kwa sababu ni mtu anayejituma.
Yeah, yani watu. Yeah, lazima. Ipo, Yeah. Sana.
You see, na pengine leo ndo ataelewa, kwa sababu tutaongea vizuri The Umbrella ikoje, ili watu waweze kuelewa aina ya watu unaowahoji, kwa sababu kuna watu wanatumia maombi, mtu mgonjwa na nini.
Sana. Yeah. Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Unajua sisi The Umbrella iko tofauti kidogo.
Yeah.
Tuna waombea wote ambao wanahitaji misaada, ambao wanaumwa wasaidiwe, lakini The Umbrella lengo lake ni kuhoji watu ambao ni wapambanaji, lakini tu kuna namna amegota, so Watanzania wamnyanyue, watu ambao wako na afya kabisa na vitu kama, anaweza kaa labda na shida labda kidogo kama yule mzee wetu nani, ye unaona ni mwathirika, eh?
Usaidie. Yeah. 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 Nchimbi. Yeah, mwathirika.
It's open kwamba ni mwathirika, lakini bado alikuwa anafanya kazi ya ulinzi, mpambanaji.
Mpambanaji. Mpambanaji haswa.
Kwa hiyo The Umbrella iko hivyo, lakini to stop kwanza kwenye The Umbrella, nataka turudi nyuma kidogo, tuwape story mbili tatu.
Yeah.
Moja kati ya vipindi vyako vya mwanzo kabisa ambavyo vilikupa umaarufu ilikuwa ni Kitaa Changu, na tulikuwa tunaifanya hii show kipindi tuna ofisi yetu kwa Zena.
Kitaa Changu. Yeah.
Onesmo ndio alikuwa videographer wako wakati huo.
Yeah. Videographer wangu.
Tuko na nani yule, achana na Simon.
Simoni.
Simon naye alikuwa na shoot sometime mara chache.
No, yeye alikuwa anafanya Women Matter.
Onesmo mara nyingi ndio alikuwa. Yes, Women Matters ilikuwa zaidi kitengo cha Simon.
Simon.
Simon sasa hivi ni videographer wetu wa zamani. Sasa hivi ni Don bwana, ni tajiri, anamiliki Sai Store, anauza viatu, nguo, Sai Kicks, eh?
Hatari. Yeah. Sai Store. Afu ana Sai Kicks sijui,
Yuko Singida, amerudi kwao.
Yeah.
Very successful young man na anajituma sana.
Yeah.
Shout out sana kwake, sababu kiukweli kuna watu wamepita SnS sasa hivi wamefanikiwa sana.
Noma. Yeah.
Kwa hiyo kuna yule mwingine ambaye sasa hivi yuko na Mbosso, naye ni yes, alikuwa mwembamba mwembamba mweupe hivi, nani nikikumbuka hapa nani, naye pia kuna namna alikuwa anajaribu kushoot hizo, lakini Onesmo ndo alisimamia.
Alikuwa ni videographer. Yeah. Yes. Yeah.
Sasa Kitaa Changu ulikuwa unaenda kwenye mitaa na zaidi Uswahilini.
Mtaani.
Nakumbuka nani wa Vingweta yule, Jasmine wa Vingweta.
Jasmini ni miongoni mwa watu ambao show yake ilipendwa sana. Yeah, kwa nature ambavyo anaongea, unafahamu unajua bwana, watu wa Uswahilini wana maisha yao. Yaani ukiwa Uswahilini na Ushuani ni maisha mawili tofauti.
Yeah.
So ukienda Uswahilini kule stories zao, maisha yao, ukiwa na buku mbili unakula vizuri kabisa, yani ugali na mboga kabisa, unaelewa. Kwa hiyo Jasmine ni miongoni mwa mabinti ambao niliwahoji kipindi kile, watu wakampenda sana yule binti sana.
Sasa hivi si yuko wapi bwana?
Nilisikia shule ilimshinda kwanza. Shule
Kwa mazingira yale.
mazingira yale shule ilimshindwa, alishindwa shule, na nikasikia sijui kuna mwanaume anaishi naye, mara sijui ameolewa. Kwa hiyo alipataga mtu wakachukuana wenyewe wakawa wanaishi, kwa hiyo nahisi ana mtu ambaye anaishi naye kwa sasa.
Okay.
Yeah.
Yeah. Lakini watu walimpenda sana kwa sababu alikuwa binti mdogo lakini anaongea.
Muongeaji yani. Kuna baadhi hata ya wadau wengine wa show hizi za mchana za kuchamba chamba hizi walikuwa wanamtaka bwana, hebu wanawatagi pale, hamjamuona huyu, mchukueni.
Wakamtaka. Kipaji.
Kipaji. Na kweli Jasmine kama angepata nafasi katika hizi show za kuongea ongea hizi angekuwa maarufu sana. Yaani ana kitu, alikuwa na kitu, yani hivyo tu.
Yeah. Ulikuwa unahoji watu wamepinda sana na watu wamelewa kwa maisha yao, yani mtu buku kwake ni ya thamani sana.
Da, alikuwa sina pataje wale mimi.
Wewe unajua kulenga, unajua kulenga content mzee.
Ah, see. Yaani mimi ni kama mwindaji. Nawinda yani. Kwa hiyo nikisema leo naingia Vingunguti. So kwenye kichwa changu nakuwa najua kabisa nataka watu wa aina fulani. Hao nikiwapata, nikiwapelekea watu, lazima itapendwa hiyo content. Kwa hiyo nachagua, na nikimlenga mtu basi lazima atanipa kitu. Kwa hiyo wengi wale ambao unakuta waongeaji, utakuta ndio hivyo maisha yashawapiga, lakini ukimsikiliza mtu ana furaha. Yaani mtu maisha magumu, ila ukiongea naye yeye
Yeah. Unajua watu walikuwa wanaipenda Kitaa Changu hasa hasa wa nje, wanasema inatufanya tuwe na shukurani kwa maisha yetu.
yeah, kwa maisha yao, yeah.
Yaani wao watu hawana chochote lakini wana vibe kinoma.
Kabisa. Watu wanashukuru. Yaani unajua unamhoji mtu maisha yake yeye ni ya chini sana, lakini ana furaha kubwa.
Yeah.
Kuna mtu ana pesa nyingi, ana manyumba na magari, ila furaha ile hana. Lakini ukimhoji labda Vicky J wa Vingunguti, sijamsahau huyo jamaa.
Yeah.
Kuna yule anaitwa Juma Kilongola wa Buza, yule mwongeaji anaongea sana. Alikuwa na mtoto mdogo siku nikampa viazi si nini, dogo jamaa fulani mwongeaji sana, Juma Kilongola.
Yeah.
Ni watu ambao maisha yao ni ya chini sana, lakini wako na furaha. Yaani wao wameridhika na maisha yao hivyo.
Yeah. Sasa kwenye harakati za kitaa changu, Esco bana alijikuta yuko Bagamoyo. Kakutana na mama mmoja mwongeaji sana. Yule unamkumbuka jina lake?
Zainab.
Zainab. Basi bana, maiki ikawashwa pale, Esco anza kumhoji maisha yao kule. Ongea maswala ya vigodoro kule.
Nia Njema panaitwa ule mtaa.
Unaitwa Nia Njema.
Nia Njema. Unajua nilitembea mitaa mingi sana hapa Dar. Mwananyamala, Vingunguti, Temeke, Buza, yani kiufupi hapa town hapa sehemu nyingi za Uswazi nilifika na nikawa nishamaliza, so nikatamani kutoka.
Yeah.
Umeona, hebu niende Bagamoyo. Kama unavyosema, napenda sana kujishughulisha, yani kujipa tabu.
We ni mtu wa content za mateso.
Kujipa tabu. Nikasema hebu nisogee Bagamoyo, labda sasa nikapata kitu. So nikasogea Bagamoyo siku hiyo pale, nikafika fresh, nikauliza ulizia mtaa ambao naweza pata kitu, mtaa ambao unaamsha amsha hujapooza. Nikaambiwa ndani ya Njema. Umeona, Nia Njema kidogo kuna vibe, utapata watu, utaongea nao na utapata kitu ambacho unakitamani. So kufika pale, yule mama hakuwa wa kwanza kuhojiwa, Zainab, yani hakuwa wa kwanza. So nikapita pita nikahoji baadhi ya watu kuhusu mtaa ule nini, mtu anaelezea bwana mtaani kwetu nini kama kawaida. So sasa wakati najiandaa kuondoka, niko na mic, unaona Sikumbuki nani ambaye alishoot ile interview, sikumbuki vizuri. Tuna kamera tumeshika. Sasa kufika sehemu kwenye kibaraza, nikakuta wamama wamekaa pale. Nikasema sasa hii ndio sehemu zangu sasa, unaona Hawa nikawafuata, nikawasalimia, bwana naombeni tuongee kidogo. Sasa yule Zainab akawa na vibe sana. Naomba, akawa anataka kuongea yeye. So nikasema kwa sababu yeye ametaka kuzungumza, nikasema atanifaa kwa sababu pia anapenda kamera. Kawasha kamera, tukakaa. Umeona? Ndio tukaanza kupiga story sasa. Kunielezea mtaani kwetu si kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi. Abi mkubwa anafunguka tu, unajua anafunguka tu. Na mimi sasa ndio sasa nimenogewa hapo. Naona wala si wazi tena, umeona. Kwa hiyo akaongea vitu vingi sana na vingine sasa vikaleta shida. Na sikujua kama ingefikia kule kusema kweli.
Sasa kipindi hicho nyinyi mlikuwa hamuupload hizo show. So zilikuwa zinanijia mimi na ziedit. Sasa mimi nikapitiwa pia baadhi ya maneno kwa sababu alikuwa anaongea kuna lugha fulani ambayo ilikuwa haina staha. You see, eh?
Lugha tata, lugha tata zile.
Na vile vile kuna namna pia akamuingiza mkuu wa wilaya kipindi kile, unajua, kwa hiyo ikawa imeleta kama ukakasi.
Kwa wilaya. Kagusa hadi paka RPC.
Ehe, sasa shida ikaja, unajua mara nyingi hizi content huwa zinachoma Instagram. Yaani huku kwenye YouTube wapi huwaga zinaga shida. Sasa kuna kile kipande ambacho tulikishare Instagram na kilikuwa kina interaction noma sana. Watu wakaanza kumtag waziri. Kipindi hicho alikuwa ni Mwakyembe. Ona hawa. Unajua Watanzania wako hivi, wanakuchomesha.
I see.
Yani mara nyingi sana watu wamechomeshwa na watu Instagram, wana tag nini.
Instagram, Na zile tag zile ndio mbaya zile.
Zile tag zile ndo zilituchomesha zile. Sasa bwana, ogopa sana barua kutoka TCRA. Ile kwa watu wa media sio barua nzuri.
Ile barua ise.
Bana, kamati ya maadili, kamati ya maudhui na maadili.
Kina mzee Urasa.
Imekuta content hii ilikuwa na hivi na hivi, mnatakiwa mje mjieleze. Wanakupa kama wiki ya mateso kwanza, unakuwa unawaza, au sio? Sasa tulipoenda ni mara moja mnaye tulienda mimi na wewe.
Yeah, ile siku tu ya kusomewa shtaka lenu
Ehe. Yes, kama mahakama vile.
na kuoneshwa kwamba mmekosea wapi.
Mtu kama 8 ziko pale.
Unajua mimi wakati nasikia TCRA labda unaitwa kamati ya maadili, ni kwenda tu labda kusikiliza, yani sikuwaza kama pengine kuna system ile, mfumo ule.
Noma.
Yani kwanza mnarekodiwa.
Yeah.
Walikuwa na shoot.
Yes, na alikuwa na shoot ni Nani Roteka, alikuwaga East Africa TV, akaenda TCRA. Sasa hivi yupo na issues zingine pia.
Alikuwa na shoot pale kuweka kumbukumbu vizuri. Wazee wale jopo limekaa huku, jopo limekaa huku. So tulivyoingia pale, yani sikufichi bro. Nilivyoona wale wazee nikasema hapa hatutoki.
Atuchomoki.
Nikasema hii kesi itaisha kweli salama.
Kwa sababu wakati huo ulikuwa mnafungiwa, kuna baadhi ya vyombo vilifungiwa.
Ilikuwa noma sana wakati huo TCRA walikuwa wakali.
So nikawa nawaza hapa, da, nimechomesha kampuni mimi, itakuwaje hapa, tunafungiwa itakuwaje? Sasa wamekaa pale. Kingine ambacho nilikuwa ndo yani naishiwa nguvu, yule mzee kwanza akawa anaelezea kwamba tarehe fulani siku fulani mtangazaji Esco Donadi alikwenda Bagamoyo kwenye kipindi chake, katika mazungumzo yake umeona 1 2 3, akamuuliza huyu mama kitu fulani, akaanza kumnukuu.
Alipokuwa anaongea.
Yani yale maswali kumbe walianoti bwana.
Yeah.
Mtangazaji akauliza hapa mtaani, anakaa nukuu vile vile, mama naye akawa anajibu, anasoma yale majibu, yani kwamba walikaa wakaandika maswali yangu na majibu ya mama yule, afa akaanza kuyasoma.
Yeah.
Hebu tuangalie, wakaweka projector pale, waka play cha tuko tunaangalia
Ushahidi mweupe.
yani uchomoki, umeona, unaangalia kile ambacho kimetokea pale. Bwana vipi hapo, unajiangalia, aise, kucheka nataka kulia.
Kulia unataka.
So nikaangalia video yangu, ni wewe, ni wewe, ni mimi, umeona. Basi tukaangalia pale nini, lakini pia uzuri ni kwamba wanashauri pia na wao pia.
Yeah.
Umeona?
Wanakuwa walimu, wanawaambia hiki hakitakiwi hivi na hivi, unapewa training fulani pale.
Yaani kuna muda unahisi kama yataisha nini, mbona kama
Wanakuwa kama wapole, wako na ninyi.
Basi baada hapo tukasubiria.
Sasa kwa kawaida ile mkutano wa kwanza kusikilizwa, mkimaliza sasa wanawaambia tutakuja kuwapa majibu ya kujitetea kwenu baada ya, wanakupa kama wiki pia. Okay, sasa naitwa tena, sio kwamba unaandikiwa barua, mnapewa siku fulani. Sasa siku hiyo, sasa hiyo siku ndio ilikuwa noma, kwa sababu hatukuwa peke yetu, kwa kuna media zingine zimevuruga pia somewhere kule.
Na ile
Sasa kuna jamaa mmoja bana, naye alikuwa Plus TV nadhani, wao walikuwa na msala mmoja, akawa ananiambia nasikia kuna media zinafungwa leo hapa.
ile kwenye hatari. Yeah.
Sasa unajiuliza da, bana, labda sisi tu momba tutafungiwa ama nini?
Changanya sana ile kwamba leo kuna mtu leo hapa anafungiwa.
Leo kuna mtu anafungiwa hapa.
Mimi kwa kiukweli niliwaza ile video yangu ile, nikasema labda pengine yule mama alivyoongea maneno yale kumgusa mkuu wa wilaya, kuwagusa polisi, inawezekana hii ni sisi, maana tumegusa sekta fulani, tumegusa watu wakubwa.
Yeah. Yeah.
Nikasema hapa sijui. Sasa ubaya ni kwamba siku ya hukumu kwao sasa kwanza wakaandaa buffet.
Mle mshibe kwanza ili nyundo ikikupiga uweze kuhimili.
Yani kwamba bwana buffet nzuri pale nini, yani safi kabisa, juice nzuri kabisa, lakini nikasema hapa na mpaka baadhi ya nafikiri Azam TV walikuwepo kuripoti ile tukio.
Juisi haipandi mzee. Yeah. Yaani media zipo kukava.
Kuna media zilialikwa, ni tukio kubwa ilikuwa yani. Yani leo kuna hukumu inatolewa, kuna habari, kuna hivi vyombo vimekosea, so vitapewa adhabu na vingine vitafungiwa kabisa.
Kuna habari hapa. Yeah.
Kwa hiyo ni habari ambayo inabidi iende kwa umma. Imekuwa
Sasa hukumu ikatoka. Hukumu yetu sisi haikuwa kufungiwa, ilikuwa ni adhabu ya milioni 5 pamoja na kuomba radhi kwa wiki nzima kila siku.
Wiki nzima kila siku.
Esco, hivi tulirekodi wote ama wewe ulirekodi peke yako?
Peke yangu. Peke yangu ilikuwa.
Naomba radhi kwa hivi na hivi na nini. Sasa ndio maana community ya wana SNS ni ya kuishukuru sana, hawakutuacha.
Sana.
Baada ya kupewa hiyo adhabu, kipindi hicho kikweli tulikuwa wachanga sana kuweza milioni 5 naipata wapi?
Yeah. Ilikuwa.
Tukalileta kwenu wana SNS. Kama unakumbuka tafadhali tuambie kama ulituchangia, lakini ile milioni 5 yote ilichangiwa na wana SNS.
Yaani kwanza ilivyotolewa ile adhabu ya kulipa milioni 5.
Yeah.
Nikasema tunafanyaje? Tunatokaje hapa?
Yeah. 5 nyingi ujue.
Tunaipataje? Sasa lakini Mungu ni mwema, harambee ile ikafanikiwa.
Yeah. Na hakuna mtu aliyekuwa na toa kwa kuwabeza ama kuwazodoa. Jamani, hili letu, mmeomba radhi, mmekosea, ndio ubinadamu, sisi tunawasapoti.
Watu walichanga sana.
Mwenye 200,000, mwenye 300,000, mwenye 50,000, mpaka milioni 5 ikatimia, tukaweza kuipata.
Yeah.
Kalipa na msamaha ukawa unaombwa kila siku.
Yeah, siku 7.
Mimi fulani fulani naomba msamaha sijui ni nini, tunaposti. Umeona hii kwa siku 7.
Yeah. Kila siku ile ile video unaipost.
Ngajua haya shaisha haya.
Sasa huo msala ulikuwa upande mmoja. Msala mkubwa zaidi sasa ulikuwa sio huo. Msala ulikuwa sasa kisheria, kwa sababu kulikuwa kuna namna pia tukaonekana tumekiuka baadhi ya vitu ambavyo ni kuhusu dola. Wewe mara ya kwanza uliitwa na nani kule Bagamoyo polisi?
Unajua baada ya TCRA pale kulipa fine ile, kuomba msamaha wiki, mimi nikahisi kwamba imeisha.
Imeisha. Yeah.
Sasa siku hiyo nikaingia Instagram, sijui nilitumiwa DM na mtu, sijui kwa ni wapi, nikaambiwa ndugu mtangazaji, naomba nikufahamishe kwamba huyo mama huyo juzi tu alikuwa polisi. Unaona, ameitwa sijui polisi ile, ametoka, wamemwachia kwa dhamana.
Yeah.
So nikahisi labda yeye ndio kaitwa polisi, kwangu haipo. Sasa nikapigiwa simu, umeona, yeye alipigia simu kwamba bwana, niko polisi huku hivi na hivi, wakawa wataka namba yako, mimi sijawapa. Unaona, yeye akasema kwamba wataka namba yangu wala wapelelezi, lakini namba yangu hakuwapa. Basi maana anasema aliitwa na watu sijui, umeona, yeye wapelelezi kwamba wewe umetumwa na nani sijui, maana kana unajua kwa mtu alikutuma uongee vile. Unaona, kwa nini ule mwandishi amekuhoji sijui nini, mmekaa pale kabisa chini kama mmejipanga Yani hao ambao walimfuata walihisi kwamba labda yawezekana sisi, mimi na bi mkubwa yule tulitumwa labda na upande wa watu fulani kwenda kuisema, kusema watu viongozi hivyo nini serikali, unajua.
Kama mliamua kuchafua.
So aliitwa kwenda kuhojiwa, na sio Bagamoyo, kwa mujibu wake yeye aliitwa huku, no, huku da.
Aliitwa wapi? Kibaha. Wapi? Ah, okay.
Umeona, huku da aliitwa sehemu hivi, nao anamenya dawa ni wapelelezi sijui. So hivyo akakuulizia, lakini mimi namba yako sijawapa. Niliposikia vile kwanza tumbo mzee joto nalipanda.
Tumbo joto.
Sasa bwana, baada ya siku moja mbili nikapigiwa simu. Hello, naongea na Esco ndio. Mimi mtu fulani mpelelezi Bagamoyo. Kwa hiyo nakuomba siku fulani uje. Kuna mazungumzo. Tuna mazungumzo na wewe. Uje Bagamoyo. Mimi tangu nizaliwe kwa maisha yangu sijawahi kupokea simu ya namna hiyo ya maagizo kwamba njoo sehemu fulani labda kituoni, mimi ni mpelelezi, tuje tuzungumze, tuna mazungumzo na wewe. Ikawa ndo simu yangu ya kwanza. Kwa kweli ilinichanganya sana. Umeona, ilinichanganya. Na nikasema basi, kwa sababu mimi sipendagi yani kuishi kwa mashaka. Yani kuishi ile kwa mashaka, sijui nikimbie, sijui nini, nikasema nitaenda. Umeona, nitaenda Bagamoyo kwenda kusikiliza nimeitiwa nini. Unaona? Kwa hiyo ndio nilipokea simu ya wito kwamba unaitwa Bagamoyo hapa polisi na mpelelezi. Umeona, uje hapa wana mazungumzo na mimi. Ilikuwa ni Ijumaa. Umeona, nikaenda. Sasa nafika pale kituoni tu, nafika tunaingia hivi, askari wale wanaanza kucheka baada ya kuniona. Umeona, sasa ni dogo kabisa kajamaa. Ubalisi labda unajua ile TV ukiziangalia zile kwenye simu ukiangalia unaonekana mkubwa labda hivi. Kwa hiyo mbona chali mdogo tu. Kwa hiyo anacheka sana yani. Bwana, kumbe ile video ilivyopandishwa Instagram tuliitoa, lakini watu wakawa wanayo.
Yeah.
Alafu sasa nasikia hao askari wana magrupu yao ya WhatsApp, ikawa inatumwa huko ile video. Umeona, ikawa inatumwa. Kwa hiyo watu ambao wako sijui Lindi, sijui Mtwara, huko wapi, Mbeya huko, ikawa imesambaa kwenye magrupu yote ya askari.
Waliona.
Kwa hiyo ikawa wanaiona, wenye kucheka wanacheka, maana bibi mkuu alivyokuwa anaongea vile vituko, unajua.
Yeah, ni vituko. Yeah.
Kwa hiyo fika pale wanaongea, wanacheka, nini, basi. Lakini kuna baadhi ya askari wakawa wananipa moyo. Muona mama mmoja ni mpelelezi hivi, mtu mzima, mwanangu, ndio changamoto za kazi. Muona wewe usiache. Kwa sababu kipindi kile nimeshavurugwa, ni sielewi yani. Hii kazi usiache, pambana, ndio changamoto, ndio ukuaji, litaisha hili. Kwa hiyo kuna ambao wanakupa moyo, kuna ambao wanachukulia utani, wanacheka nini. Kwa hiyo pale kituoni pale kiufupi wakawa wananijua wote. Sasa ndo nikaitwa sasa Kwenye chumba kile cha kuhojiwa.
Mm.
Kwa hiyo ananihoji ni alikuwa ni baba fulani hivi ndo mpelelezi pale. So walikuwa yeye na yeye anahoji, alafu pembeni yuko mtu mwingine anaandika ninachokiongea.
Mm.
Unaona eh? Sasa kama ile TCRA tena, kwa sababu tulikaa pale ilikuwa na pressure. Sasa bora TCRA ilikuwa kidogo unapigwa misumari, unashauriwa kidogo. Sasa huku majina yako, kipindi gani kinaitwa, kama kipindi Kitaa Changu. Wewe unakaa da, ilikuwaje ukaja Bagamoyo? Kwa hiyo ninachokijibu anaandika.
Kinaandikwa pale.
Kuna dada mmoja naye pia ni askari pale, yeye kazi yake ni kuandika ninachokizungumza chote yani.
Mm.
Akasema hapa leo sijui itakuwaje. So nikaelezea kile akanipa swali moja, wewe kwenye video zako zile watu wote ambao uliwahoji wote mlikuwa mmesimama, yani tulikuwa ni ile juu juu yani, lakini huyu tu imekuwaje mkakaa?
Mm.
Yani kama mmekaa yani mmejipanga.
Kama mmejipanga sana.
Nani ambaye alikutuma ufanye kitu hicho? Naona kwamba mimi inawezekana kuna mtu aliniagiza nenda Bagamoyo ni ya njema ukamuoji Zainabu alafu muongee 1 2 3.
Mm.
Kwa hiyo ikaonekana labda niko nimetumwa, nikamwambia hamna, yani nikaelezea sana. Unaona? Kwa hiyo basi na mimi mara nyingi nashukuru Mungu, ukinipa nafasi ya kunisikiliza hata kama kwa sababu nimeteleza, kuna namna utanielewa, yani utapata hata huruma yani kuna namna nakuwa na hekima zangu nazitumiaga kwenye kuongea yani bwana unajua, yani hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikapiga piga pale kidogo, akasema sasa wewe, mimi nilikuwa nawaza kulala, yani nikaa naomba Mungu nisilale mule lock up. Yani maana nimefika pale nikachungulia hivi nikapaona
Mm. Panatisha.
kuna giza afu kuna washikaji kibao hapo padogo, umeona hapo tu kibao mule.
Yeah.
Umeona, afu ukiwa mule sasa, yani ukiwa mule yani wewe yani wewe sio una, yani kama vile sio nisemeje yani mnapelekeshwa ukiwa mule si kitu.
Mm. Sio lolote. Eh. Eh.
Kwa hiyo nikawa naomba Mungu sana nisilale mule. Kwa hiyo sasa kuna askari mmoja anaitwa Farida kama sijakosea hivyo, ndo ambaye alikuwa ni mpelelezi wangu. Alikuwa mtu poa sana. Akasema basi wewe jiwekee dhamana mwenyewe.
Mm.
Unaona, jiwekee dhamana mwenyewe, utoke njoo Ijumaa. Kwa hiyo nikajiwekea dhamana mwenyewe, nikatoa kopi pale nini, nikarudi zangu. Kwa hiyo Ijumaa niende. So nikawa kila Ijumaa naenda. Nikifika pale mwezi mzima bro.
Mm.
Nikifika pale nakaa tu naondoka tena. Hakuna ambacho naambiwa. Kila Ijumaa naenda. Nakaa pale hakuna ambacho naambiwa. Kwa hiyo nikahisi labda hii itaisha.
Inaisha hii. Mm.
Umeona, hii itaisha. Ijumaa ya mwisho wa mwezi, yani Ijumaa ya mwisho wa mwezi nikaambiwa sasa uje, lakini njoo na bosi wako.
Njoo na bosi wako sasa.
Mje na bosi wako. Nikajua sasa hiyo ndio tunakwenda kumaliza yani.
Aishi ndogo.
Ndivyo ilivyokuwa nilivyoenda sana wewe.
Sasa mimi ndo nikaingizwa na mimi sasa nikaenda hiyo siku, mimi haikuwa mambo mengi pale.
Kwenye mfumo.
Dada akanihoji pale maelezo, nani unaitwa nani hivi na hivi, ilikuwaje mwilikio hivi, sawa, tukaondoka. Sasa tulirudi tena, ilikuwa ni alfajiri, alfajiri tukarudi pale. Ehe. Sasa siku hiyo tukaambiwa, jamani, tumeambiwa nyinyi tuwapeleke
Makao makuu ya kipolisi mkoa wa Pwani yapo Kibaha kule.
yako Kibaha, mpelekwe. Lakini sasa pale watu wanatujua SKY, unajua hizi kazi zetu zinasaidia pia. Kwa hiyo mtu anakutreat kwa sababu aishakuona.
Yeah.
Wakaambia sasa sikilizeni, hatuwalazi hapa, njooni kesho, kwa sababu ilikuwa tulale tuamkie asubuhi tupelekwe Kibaha, mtakuja wenyewe. Sasa asubuhi kweli siku hiyo tukaenda Kibaha vizuri kwa amani kabisa, tukaingizwa bwana kwenye ofisi sasa ya RPC. RPC. Sasa yule mama tulikuwa naye tukakutanishwa kwa mara ya kwanza, na mimi ndo nikamuona sasa.
Sasa kuchekesha. Yule mama bwana yule. Da! Kwanza unajua kuna wakati ananipigaga simu, mdogo wangu vipi upo?
Hata sasa hivi.
Kuna wakati fulani kimya sana sio, niambia nipo, umeona nitakuja kukusalimia. Yule mama siku ile kama ulikuwa unamuona mdomoni kwa anatafuna kama dawa fulani hivi za miti shamba.
Kashaenda huko kwenye kamati za ufundi.
Kaenda kamati za ufundi wakampa dawa, wakamwambia tafuna hizi, yani kesi leo inafanyeje inaisha.
Mm. Ah. Naisha hii.
Kwa muda mwingi namuona anatafuna.
Anatafuna.
Kwanza before kwenda ile Kibaha, ile wiki ile bi mkubwa yule alikuwa anakesha kwa wataalamu ili kesi ifanyaje iishe, ifunikwe.
Eh. Ah. Iishe, yeyuke tu. Mm.
Kwanza siku ile pale Kibaha alikuja pia na dawa, anatafuna kwenye mdomo yani. Sasa watafuna nini huyu? Mdogo wangu tulia. Ananiambia tulia, umeona hii?
Hii inaisha hii. Eh.
Ananichanganya tu, umeona inaisha. Sasa ambacho kilikuwa kinanichosha, nilikuwa nawaza tuingia pale asubuhi, unajua tumeingia pale asubuhi sana, lakini kwenye ofisi ya RPC tumeingia saa 9 sijui.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo walikuwa na kikao.
Jioni tulikaa sana. Eh.
Umeona vikao vya wale maafande. Sasa kile kikao kinahisi sio ni sisi wazungumzwa sisi.
Au si nani? Maka issue ishakuwa nzito hapo.
Na hii kile kikao kwa sababu ndio kwenye kikao bro, mimi nilisikia moja ya hoja zao ilikuwa ni sisi pia.
Ah. Eh. Mm.
Nilisikia, nishakumbuka, yani walikuwa na hoja nyingi sana ambazo walikuwa wanaongea, lakini moja ya ajenda yao sisi pia tuliingia katika ile ajenda.
Yeah. Agenda. Eh, sisi.
Nilisikia pia. Kwa nikasema hebu tusikie baada ya kikao itakuwaje.
Okay. Mm-hmm.
Sasa nilichochoka mimi, yule mwenye dawa mdomoni yule, ndio nikasema sasa hapa. Sasa mbona anaanza kulia huyu tena na dawa zake?
Eh. Hivi ulikuwepo pale ambapo RPC anatutishia kwamba nawafunga nyie miaka
Mimi ananiambiaje? Wewe una miaka mingapi?
eh.
Nikamtajia.
Kutoka jela kwa miaka mingapi?
Ukiongeza na 10 mbele au 20 changanya hapo.
Sasa yule Zainabu alia.
Akali.
Jamani, sale.
Sasa nikasema huyu jamani huyu siko na dawa huyu.
Alikuwa analia sana.
Sasa analia nini tena?
Eh, mbona dawa zimeisha wapi?
Nikasema kweli.
Mbona pagumu?
Nikasema kumbe mambo haya hakuna cha dawa.
Eh, hamna kitu kama hicho.
Wewe una dawa unalia?
Bado ule RPC wa kipindi hicho alikuwa na mkwara.
Tuna makaratasi yale ya TCRA, zile risiti za kulipa zile, tunamwambia hii jambo tushaadhibiwa.
Ehe. Tumeshaadhibiwa.
Asema hiyo ni polisi ya issue ya huko, hii ni police case.
Ni issue nyingine.
Yaani hii ni sisi na sisi. Kwanza kesho nawapeleka kwa mwanasheria wangu, yani wa serikali, yani wa polisi, mwanasheria wao asimamie kesi mahakamani na kufunga.
Mm. Yeah.
Umeona, anaambia maana yule bi mkubwa kuna vitu aliongea ambavyo sio vizuri.
Eh.
Kwa anambia vipi ulipewa wewe pia hicho kitu ambacho alikiongea huyo? Yaani uliza
Yeah, alikupa.
ulipewa, unaonekana wewe pia hicho kitu wewe. Ulipewa bila shaka.
Sasa mimi nilikuwa nawaza sema na watoto wawili Cameroon na Nicole. Sasa nikifungwa watoto wangu itakuwaje? Simulizi na Sauti ndio mwisho wake huu, unajua eh. Kwa hiyo ilikuwa kwa ule mkwara, au ule mkwara sio
Kwa mkora ule. Sema kama alikuwa serious, unajua sio?
nani RPC? Yeah, he was serious.
Yule alikuwa serious.
Alikuwa serious sana kabisa.
Yani
Yani angetupeleka peleka kidogo.
kama sio nafikia hata hekima za mkuu wa mkoa.
Ehe. Tutafika huko kwa mkuu wa mkoa.
Yeah.
Sasa ndo hivyo kujitetea kwetu kukusikilizwa, tukapelekwa. Kwanza tulipelekwa na gari zuri sana. Unahisi kama waheshimiwa fulani.
Kwamba bana
Tukapelekwa kule Kibaha, tukaingizwa mle ndani, vua nani, kabidhi vitu kama kawaida.
basi sitakani sio katika maisha yangu.
I say, kwa kweli ukiwa mle sasa pale hakuna mtu na bosi wake tena, wote mko sawa. Mimi na Esco tulikuwa watu sawa wote.
Mkiingia mule.
Eh?
Kwa kweli sitaka nisahau katika maisha yangu.
Mle ukiingia, pesa yako, cheo chako unaikiacha kule, wote mko sawa.
Mimi nikasema kwanza hapa nyumbani siwaambii kama naingia mule, maana ningewachanganya.
Eh? Eh.
Kwa hiyo nikasema ngojea kwanza nione itaendaje hii issue.
Utulize kwanza. Mm-hmm.
Kwa hiyo wakati na tunatoka pale polisi pale kuelekea kule kwenye kwa ndani siro sasa kule kwenye gari, nikawa nawaza itaisha labda tukifika pale maybe labda inaweza katokea tu muujiza wote bwana, tukaambiwa bana hebu basi nyinyi nendeni nyumbani mje kesho.
Yeah. Mm.
Lakini haikuwa hivyo. Maana nikiangalia muda ule saa 11 na saa 12 Kibaha kule inakuwaje?
Yeah.
Alafu sasa tuko nje ya mkoa, unajua sio da. Ile sitasahau pale mnavua mikanda, sijui simu, mnaacha vitu vyenu. Yaani nasema ni kweli kumbe. Nikajuta kweli kweli, kwa nini nilikuwa Bagamoyo nikafanya,
Kwa hiyo kwanza kwa nini umechagua kazi hii?
kwa nini nimemhoji yule mama?
Ungekuwa veti tu, si umesoma SUA wewe?
Nikasema sisi.
Eh?
Yaani nikasema da, Ila nilikuwa na of course naamini Mungu yupo. Unajua sometimes kuna changamoto zinapitia, unasema hapa stoboi, lakini ukiwa na imani kidogo ya Mungu, unasema Mungu yupo.
Yeah.
Sasa mule ndani kwanza, asema at least ile mahabusu ya Kibaha at least ana space kidogo.
Mm. Yeah, kulikuwa pana nafasi.
Ya Bagamoyo pale tungeingia mule,
Ilikuwa sio ile. Mm.
pana space, lakini mule bwana kwanza afu dirisha liko juu, kidirisha yani kipo juu kidogo sana, alafu mito chupa za maji ndio wewe mule ukiingia bado chupa ya maji, umeona ndio mto wako wa kulalia.
Mm.
Unakuta watu kule kila mtu ana msala wake yani. Mimi nilikuwa sielewi.
Ukumbuka tulipotolewa kuna muda jioni kama unataka kukoga au unataka kufanyaje, chuchumaa.
Sasa hiyo ndio moment ambayo nilikuwa naumia.
Umejipanga hivi yani.
Yani unajua mimi sio ya mimi yani nilivyo nature yangu ile kupewa zile fanya hivi waga sipendi, nachukia kweli kweli yani.
Mm. Yeah.
Yani kwenda kwa amri, piga magoti.
Yeah.
Basi naona no, na.
1, 2, 4, ngapi?
Sasa eti kwanza unajua mnakwenda msalani kwa muda maalum.
Mm.
Kama mkitoka asubuhi yani ndio muda huo wataka kama kujisaidia haja ndogo, haja kubwa, ibidi yani hiyo fursa hiyo hapa mchana katikati hapa ni mule mule ndani kwenye ndoo mule.
Muda huo huo tumia hiyo fursa. Eh.
Kwa muda kwenda msalani ni asubuhi. Sikumbuke majioni ilikuwa hivyo, lakini ilikuwa ni mara moja tu nadhani.
Sisi tuliwekwa, tulifika jioni, kwa hiyo asubuhi hatukuwepo. Kwa hiyo tulipelekwa mara moja usiku ile jioni tukarudishwa.
Mara moja, jioni ile. Sasa asubuhi ile amwendi msalani eti wewe tu uje mle muende mnapanga mstari mmoja tena mnachuchumaa msimami.
Vingine sasa mle usiku ni mle mle ndani. Mmoja mmoja. Eh.
Hakuna kuangalia nyuma. Yaani wewe angalia mlango wa toilet. Akiingia mmoja akitoka na wewe ile yani ndio.
Unakumbuka wakati baada tumemaliza zile shughuli tunarudishwa sasa. Yule Zainab alikuwa amewekwa kwenye unakumbuka alivyokuwa anatuambia kesho wanatupeleka nani, alikuwa anasema tunapelekwa wapi?
Kule
Tunapelekwa Ukonga ama wapi? Au Segerea.
Kuna yali
Kule kwa pabaya. Yaani kule kuna hivyo anatuambia vitisho.
bana yule mama na yule.
Yaani yule naye yule sio I say.
Sio aliambiwa hivyo, akanichanganya ujue.
Eh.
Sasa alafu sasa askari unajua unasema ukiwa ni mtuhumiwa.
Akasema hii mbona issue imekuwa nzito? Eh.
Yaani wewe ndio kama nilivyosema unakuwa si kitu.
Hauna haki.
Yaani kwanza uruhusiwi eti mtembee ukae nyuma ya askari.
Mm.
Yaani ukae nyuma, wewe ni unakaa mbele, utaangalia mbele.
Yeah.
Na ile kwamba chuchumaa, yani chuchumaa chini. Ingia. Yaani hakuna kauli za
Ya, kwa kweli yani ile ego au ni umaarufu, status iwaga unakuwa humbled.
chuchumaa wote chini pap.
Unanyenyekezwa.
Mimi nafikiri nimeingia mule hata yani hata ile hamu ya kujisaidia sikuwa nayo.
Mm. Mzee ulilala wewe, pata usingizi?
Mimi sikulala. Usingizi kwa uji kabisa.
Mbona nilikuwa nakuona unalala?
Sometime unajua na vile nilikaa ulikuja usingizi muda kama saa 8 saa 9 hivi.
Eh.
Umeona? Kidogo ukawa una sema mimi nilichokusifu wewe ulikula.
Mm. Yeah, nilikula.
Mimi amekula kwa sina.
Ah.
Nilishangaa pale umekuja na ugali ule na maharage au kanawa ni. Esko njoo tule bwana. Niambia bro endelea.
Eh.
Nikamwambia endelea. Sikumbuki ule ugali ulitoka wapi. Kwa ugali na maharage.
Ule wa pale pale. Eh.
Ugali na maharage, ile maharage leo ukiangalia maharage mzee, afu yani da watu wakanawa pale lini wakapiga amenjaa sina.
Mm.
Sikula. Naona kwa hiyo ile asubuhi sasa ile ndo moja kati ya matukio ambayo yani sitaka niyasahau kwa kweli. Yani ile kuingia msalani kwa
Mm.
system ile, utaratibu ule, ile kwa noma sana.
Yeah.
Unakuwa mnyonge. Yani nilikonda mule kwa siku moja.
Yeah, ulikonda.
Niliisha mno.
Eh.
Yani niliisha mno.
Huyu Esco bana akikondaga, akipataga shida anakonda muda mfupi sana.
Chap. Yani naishaga.
Mm.
Yani nikapata moyo kidogo asubuhi baada ya presida kuja, umeona Brother France pale nini kidogo.
Akaja na chai pale. Mm.
Unajua bwana Chris alilia Chris.
Eh.
Yani nikaa mwile kutuchungulia hivi. Akatama machozi kanamtoka yani. Akajua ndugu zangu. Ndio basi tena. Umeona ndio basi.
Watuhumiwa.
So So nilikuwa nawaza mimi nikanawaza vitu vingi na
Wakati huo ESCO hana hata mili hajapatikana.
bado.
Mimi ndo na binti zangu wawili nawaza inakuwaje?
Yeah. Na yani yeye ndio alikuwa yeah.
Okay, so ku speed up, tuka asubuhi tukapelekwa sasa kwenye kikao ambapo tukakutana na RPC na mkuu wa mkoa kipindi kile. Issue nzito.
Na kikao chenyewe mnavyoenda ni wewe ukitembea mbele, yani wewe ni mtuhumiwa, una haki.
Issue nzito. Okay, so nakumbuka, okay, RPC alikuwa mbele pale, mkuu wa mkoa yuko somewhere hapa, wewe ulikuwa somewhere pale, so, kopelehe, yani yes.
Na mkuu wa upelelezi mkoa wa Pwani.
So tukajieleza, bana yule mkuu wa mkoa ni muungwana sana sana, yani katika kuwa mkoa ambao Mungu awabariki ni yule.
Me sana. Mungu amweke.
So tukamueleza kwamba tulikosea na tayari mamlaka husika zimetuadhibu, tumelipa fine hii hapa, hii tukaonesha pale. Lakini mkuu wa mkoa hakuwa na mambo mengi, akasema, akaanza sasa kumshawishi RPC kwamba vijana wamekiri na wameshaadhibiwa, hakuna haja. Lakini yani
Mambo ya kujua anaipokea kwa tabu sana.
sana alikuwa hakutaka kabisa ishe vile.
RPC kwa itaki ishe pale. Nikasema huyu mjomba.
Yeah. Kwa hiyo mkuu wa mkoa kikweli akaamua, ni zamani yani sasa hivi washahamishwa, washakuja ma RPC wa kwa wengi.
Wengi.
Ni mwaka gani ilikuwa ile? 2019, 19, 20, ilikuwa kabla COVID bana.
Sio na 20. Hapo. 19.
19, 2019, yes.
19. 19.
So miaka mingapi sasa hivi? Miaka 7.
7.
So ni muda mrefu hii story tunaongea.
Miaka 7.
So mkuu wa mkoa kipindi hicho akawa muungwana, akasema nimewasikiliza, naona kweli wamejifunza, muwe makini, muwe mna weledi, mfanyeni kazi kwa taaluma yenu, mzingatie na vitu kama hivyo. Kwa hivyo naona jambo limeisha hili.
Nikasema unaweza kuja Kibaha hapa, kuna story nyingi, kuna vitu vingi vya utamaduni hapa vya kuvutia.
Alituambia hivyo, yeah. Yes.
Mkoa huu una vitu vingi kwaja kuelezea kwa mazuri. Sio tu muongee vitu hivyo, sio nini.
Yeah. Kuna mambo mengi ya kuiongelea hapa ya maana.
Shauri sana nikasema.
Anasema sasa tunawapa, wakatupa kama miezi kani, mfanye msikosee tena na vitu kama hivyo. Basi jambo limeisha, mnaweza mkaondoka.
Kwa hiyo kutokea
Ulijisikiaje?
yani kama kuna mzigo fulani hivi kwa nimeubeba, nimeutua.
Umeutua kama una ushindi fulani ulikuwa umeupata.
Yani alafu sasa wale askari wale wakawa ndio washikaji, bwana sasa hivi niko free kabisa sasa hivi.
Washikaji, ikaisha. Bana, status ikachange, unajua.
Wewe tembea tu, kaa hata nyuma, ni yani uko free.
Yeah.
Yani uko free, hauna shida na wewe. Shida haipo tena. Kwa hiyo nikasema da, kiukweli hivi siku moja ni vile.
Sasa wale ambao wamekutana na misala mizito inakuwaje?
Mimi sio kutokea hapo. Kiukweli kutokea pale.
Mtu kakaa mwaka, unajua labda yuko mahabusu. Huyo mtu I say sio sehemu nzuri kabisa.
Kweli. Mimi ndio maana wakati niko kule ndio maana nikasema hakuna kitu kizuri kama kuishi na uhuru.
Kuwa huru.
Kwa uhuru.
Freedom ni kitu muhimu sana.
Hakuna kitu kizuri kama hicho.
Ile siku moja mzee ilikuwa kama mwaka.
Yaani unaishi kwanza, wewe unaishi kwa amri ya mtu. Uongozi ndio unakuamrisha wewe fanya hivyo. Fanya hivi, fanya hivi. Yaani hicho kitu kinauma.
Yeah.
Hakuna kitu kizuri kama kuishi. Nilikuwa natamani, kuna wakati nilikuwa nikiona watu nje hivi na watamani yani. Siku ile tupo kwenye ile gari tunaenda kule kituoni.
Yeah.
Yaani nikiona watu boda boda sio nini, na wish niwe, I wish niwe mimi, niwe mimi yani.
Walivyo na furaha, wako na uhuru.
Yaani niwe mimi katika mazingira ya uraiani, niwe free kufanya vitu vyangu. Kwa hiyo kutokea pale, kwanza nikawa niko makini, nikasema ni sitakuja kufanya kosa kwenye kazi yangu hata ni mpaka leo.
Yaani kuanzia hapo tumekuwa watu tulioumwa na nyoka. Kwa hiyo tuko makini sana kwenye content.
Yaani nashangaa kuna mtu sometimes afanya habari, bwana habari mbona ita
Unamshangaa, jamaa jui huyu, yani hivyo misala. Sema sasa hivi kidogo mamlaka zimekuwa zina nini tuseme, zina uvumilivu.
Yeah.
Yani zinakuonya. Yani watu wanaonywa hata mara tatu, misala umepiga, wanaonywa, na hizi faini zimepungua.
Wanaonywa sana sana. Mara nyingi.
Yani ukiona watu wameadhibiwa ni kwa sababu walifanya au wamefanya jambo kubwa sana, ama ameonywa hapa katikati.
Yeah.
Unajua ilipungua sana. Zamani ulikuwa ukifanya kosa ukiitwa hautoki bila kutikiswa kidogo.
Ukiitwa. Yani ukiitwa lazima ulipe.
Yeah.
Yani ukiitwa kipindi kile hakuna cha bwana tumekusamee nenda.
Lazima hela zikuchomoke.
Wewe utafungiwa, utapigwa fine.
Yeah.
Yani hiyo lazima. Kwa hiyo yani baada ya kutoka pale kwanza nikaenda nikaoga na maji mengi sana. Sema si oga maji, oga sijui nini, ni utoe zile sijui nuksi, nguo zile achana nazo.
Yeah.
Lakini ambacho nilijifunza kutokea pale ni kuongeza umakini.
Mm.
Umeona kwenye kazi, yani kuongeza, kuna kitu unaweza kufanya ukaona ni sawa, kumbe ni bomu, unaelewa. Kwa hiyo baada ya pale kiukweli ikanijenga sana kwanza, umeona, ikanipa ukomavu.
Mm.
Yani ilivyoisha ilinipa ukomavu sana kwenye kazi, kwamba changamoto ilitokea hii imenijenga nijue jinsi gani ya kufanya kazi, umeona, umakini niongeze wapi, nifanye kazi kwa uweledi kwa namna gani.
Mm.
Kwa hiyo yale mapito ni kama yalikuwa ni shule kwangu, yalikuwa ni shule kubwa sana, na sidhani kama inaweza kutokea nikafanya story kama ile au makosa kama yale, yani labda si iweje, umeona, labda mimi niko makini sasa hivi,
Kweli. Umepita mbali sana. Yeah. Mm. Hutaki shida.
sitaki shida. Yani unafanya kazi kwa lazima uwe makini.
Kila ukipita Kibaha lazima ile picha inarudi.
Na ukisafiri kwenda, labda ukisafiri kwenda Morogoro, tunapitia ile, lazima unapaona pale, naambiona pale nishalala pale siku moja, umeona, ona pale nishalala pale, maana si mbali na ile stendi pale, ni karibu kidogo.
Morogoro wapi? Unapaona pale. Mm. Yeah.
Ukipita hivi kuna njia unapaona kule juu kwa mbali.
Mm.
Kwa hiyo nikipitaga napaona, nakumbuka, yani nakumbuka mengi, yani ule mkwara wa RPC we.
Mm.
Unajua mtu ukimhadisia hawezi
Hawezi pata picha.
mpaka angekuwepo yani ndio angeelewa.
Kwanza yule RPC sasa hivi atakuwa amestaafu nadhani, au wapi siku hizi. Anatisha. Sura yake inatisha yule.
Alafu anaongea kama kimkoa mkoa, yani kanda ya ziwa kule.
Kama kanda ya ziwa fulani.
Sasa ashumu aongee kikanda ya ziwa afu akatamize maneno yale anakutolea macho. Alafu ni kiongozi, yani ni mkubwa wa polisi mkoa wa Pwani, kaishikilia kesi yeye, anakwambia nakufunga. Unajua kuna utofauti akiongea askari ambaye labda si wa cheo kile kwamba nitakufunga, ndio itakusemesha, lakini sio kama akiongea RPC kwamba wewe nitakufunga, yaani hii kesi yenu tunampa mwanasheria wetu aisimamie, mwanasheria wetu aisimamie hii kesi, lazima niwafunge askari wangu mnawasema si nini, kwamba tumechafua askari wake, tumewagusa.
Mm. Mm.
Yani aisee, nikasema Mungu wangu mimi nimekosea nini?
Ile experience kikweli, ndio mambo nadhani katika matukio mazito zaidi ambayo hatutasahau na SNS.
Ni yale yani kabisa uwezi ile ile ni hatari kwa sababu
Mm. Kama content creator hilo ni jambo ambalo hutalisahau.
ile siwezi kulisahau, kwa sababu kama si hekima ya mkuu wa mkoa ile kesi ingeendelea.
Mm. Mm. Lakini ingekuwa kila muda kwenda kuripoti, unapata wapi muda wa kufanya kazi?
Na kama ingeendelea ingekuwaje? Kama RPC kasema nakufunga,
Yeah. Ingekuwa shughuli.
mwende kwanza mimi nasema mahakamani. Yaani ndio nawaza mwake kizimbani pale kuna mwanasheria sio wa serikali sio nini, mnapigwa maswali, huna uzoefu na mahakama. Kwa hiyo nafikiria kizimbani sio nyundo sio nini.
Yeah. Na kunaga kesi ndogo. Kwa sababu nakumbuka ndugu yetu mmoja aliwahi kuwa na msala wa kawaida tu wa mtu kasema kamdhulumu sio nini, kazi alimpa, ilimtesa sana. Yeah.
Sasa hebu assume kitu kama hicho. Sasa kesi kaishika RPC.
Yeah. Yeah, ilikuwa issue.
RPC afu tena mkuu wa wilaya amemsema pia kwenye video zenu.
Mm.
Kwa hiyo mkuu wa wilaya yupo ndani, RPC pia. Unatokaje hapo?
Mm.
Mungu, kwa kweli.
Nashukuru kwamba hili jambo liliisha na kiukweli tulikuwa tunatimiza miaka 9 ya SNS. Ni moja kati ya moments ambazo hatutasahau. Ule msala wa kwanza, tulikuwa na misala miwili. Kwanza ya kutoa fine ile ambapo wana SNS walitusaidia, then busara za mkuu wa mkoa na kwa kipindi hicho ambaye aliamua kutuacha na kutupa onyo, na mpaka leo hiyo ina flash ukiwa unafanya habari kwa bomu ili hamna unaacha nalo.
Yani
Ni kuwa makini sana.
kabisa, yani sema unajua kama kuna mimi si nisemeje, natamani yani hata waandishi wenzangu tuwe makini sana kwenye kufanya kazi.
Yeah. Mm.
Umeona kuna baadhi ya habari kwa kweli lazima uchuje.
Yeah.
Kama hujapata changamoto huwezi kuelewa.
Yaani huwezi kuelewa.
Huwezi kuelewa.
Yeah, lakini tuwe makini, weledi utumike vizuri, hiyo itasaidia.
Na kipindi hicho kukuwa na mambo ya ithibati, kwa hiyo kipindi kile tungeitwa na kule pia.
Yaani, wakati lazima kuna
Tungeitwa TCRA, ukaitwa ithibati na boda issue nyingine.
bodi, mnakuhojiwa tena.
Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu tatu.
Na hakuna kitu kigumu kama kuhojiwa. Kufanya mahojiano hivi.
Yeah, sababu unahojiwa kama mkosaji, alafu na watu wengi.
Hakuna kitu kigumu kama hicho. Yaani kama hujawahi kupitia huwezi kuelewa. Yaani unahojiwa na watu wengi wenye taaluma zao. Kama mkosaji, hakuna kitu kigumu kama hicho. Yaani maelezo yako ukiteleza kidogo tu umejichanganya. Kwa lazima unavyojibu ujibu kitu ambacho utawashawishi ambao wanakusikiliza kuweza kukuelewa. Ni aidha wakusamehe au kesi ipungue. Hiyo kazi ayo acha. Hiyo make TCRA wale wazee wale wasomi wanajua.
Watu wakongwe pale. Kuna mzee wangu anaitwa Jacob Tesha. Amewahi kuwa mtangazaji wa Radio Tanzania. Yuko pale.
Kuwepo.
Alikuwa anatushauri vizuri sana pale.
Tesha. Nakumbuka pia jina kama Urasa lilikuwepo.
Naona aliwahi kuja pia hapa.
Alikujaga.
Yeah. Kwa hiyo ni wana busara.
Sasa wale wazee wakongwe muone na yeah, kabisa.
Wanajua huwezi mdanganya chochote. Kwa hiyo tulijifunza. So huo ndio mkasa ambao tulipenda kwa ana mwingine mkubwa zaidi ya huo, lakini nadhani atakuja kuongea in the future.
Yeah. Okay.
Wewe umesahau issue yako ile nyingine ya juzi hapa?
Ile ya mwaka huu.
Ya Oktoba umesahau? Hiyo si ndio ilikuwa nzito zaidi? Hiyo utakuja kuiongea labda baadaye.
Ila mimi nina majanga sana.
Hiyo akipata courage ya kuongea atakuja iongee.
Tuja kuiongea. Mimi nina majanga mengi.
Sasa hivi hiyo anaiweka on hold kwanza, au sio? Yes, sawa sawa.
Nina majanga sana.
So hiyo ilikuwa ni part 1 ya episode hii na Esco Donald, creator mwingine ambaye tumemkaribisha hapa ili uweze kujua kwamba ukiwa mtengeneza maudhui sio muda wote ni furaha tu. Kuna muda pia unaweza ukakutana na changamoto kama hizo. Kwa hiyo tuwe ongoza nami tena pia katika episode ya pili hapa hapa ili kuweza sasa tuiongelee The Umbrella na mambo makubwa ambayo Esco ameyafanya.